Sana kwa kufika katika makazi haya, nasema karibuni sana.
Asante sana.
Ndio. Labda tu kwa kifupi, labda tu nikueleze hali halisi ya makazi ilivyo. Haya ni makazi ya wazee ambayo yanamilikiwa na serikali chini ya Wizara ya Afya,
Maendeleo ya jamii.
Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Tuko hapa tunalea wazee. Wazee wako wazee kabisa, ambao wako wengine wamelala vitandani kabisa, ambao kwa vyovyote vile haiwezekani siku ipite bila mtu kuwepo hapa. Kila siku ni lazima awepo mtu wa watu wawili watatu kuhudumu mahali hapa. Kwa hiyo ni kama wapo wazee kwa leo, wako wazee 16 ambao ndio wako hapa.
Wanawake wangapi?
Wanawake wako 7, hao wengine ni wababa. Wako walemavu wa macho ambao hawaoni. Kuna ambaye haoni kabisa, wawili hawaoni kabisa, lakini wengine wawili wanaona kwa mbali. Wanaona kwa mbali. Wako walemavu ambao ni wa miguu, alafu yupo mlemavu ambaye ni wa macho, ni mlemavu wa macho haoni, lakini pia aliparalyze, kwa hiyo hawezi kutembea. Hao wengine ni wazee wa umri wa kawaida, wamezeeka, na wako wazee pia wa umri wa kati.
Kupata kitu chochote, basi sisi tutajaribu kuwakumbuka sana, kwa sababu mimi najua hiki mnachokifanya sio kwamba kinaendana na hata mshahara, ni zaidi zaidi zaidi, tunasema ni moyo wa kujitoa, kujituma, kwa sababu ni wajibu wetu, ni wazee wetu, ni lazima tuendelee pia kuwahudumia.
Nashukuru sana mama. Ni kweli, ni kweli, ni kweli. Nashukuru sana.
Ni hazina, tuchote hazina zao zitusaidie katika maisha yetu.